Bana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi, dada wa taifa, pamoja na Abigail Chams. Kama ambavyo tunafahamu Mange Kimambi bwana, yeye alishasema kuwa ni mama wa kufikia wa Abigail Chams. Ni mama wa kufikia, mama wa nje ya nchi, mama wa kufikia wa Abigail Chams, kwamba Abigail Chams asiguswe na mtu yoyote yule, atafanywa mbaya. Mange Kimambi atamfanya mbaya. Na hapa ameweza kusema kwamba wakikuzingua tu mimi na post connection zao. Anamwambia Abigail Chams kwamba Abigail, wakikuzingua tu mimi na posti connection zao, wakuache mpaka wakuache tena. Na hapa bwana ameweza kumposti Abigail Chams. Tunafahamu Abigail Chams ameweza kufunga mwaka kwa kupata moja kati ya dili nono sana la huko Spotify, ambako amekuwa ni ambassador wa Spotify Afrika, moja kati ya dili kubwa sana. Na hapa bwana picha yake imeweza kuonekana kwenye New York Times Square. Unaona bwana, Times Square pale New York imeweza kuonekana hapo picha yake safi. Na Mange Kimambi akaja akasema kwamba hivi msanii gani mwingine alishawahi kupaa Times Square New York? Anasema kwamba ni mtoto wangu wa kufikia tu Abigail Chams. Umejua kumaliza mwaka vizuri mama, 2024 waburuze tena, wakifanya kukuzingua tu na mamako na posti connection zao, wakijifanya kukuzingua tu mamako na posti connection zao. Yakaja akasema huyo mtoto ana kitu na atafika mbali. Yakaja akasema hiki kitoto kinaringa sana kupata mama kufikia kama Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba one day yes, kwa sababu kwamba atachafua hali ya hewa. Yakaja akasema kwamba hata mimi ningeringa isee. Yakaja akasema mama kama mama. Yakaja akasema kwamba hata mimi ningeringa endapo ningelikuwa na mama kama Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba sasa huyu mtoto huo mziki anaimbia wapi jamani? Mbona huku Bongo hasikiki kabisa? Huyu akaja akasema anasikika New York, wewe huwezi msikia. Kwa sababu kwamba wewe unaijua kwamba wewe unaijua na mpenda mpenda, unaijua EP yake wewe. Okay, so huyu hapa ameandika wimbo kwamba we unaijua na mpenda mpenda, unaijua EP yake wewe. Anasema huyu mtoto yupo juu sana, anaupiga mwingi sana mpaka Zumari na kwamba mpaka Zumari anapiga na mpaka alituwakilisha Expo 2020 huko Dubai. Anasema kwamba yani hako nikakishua kaangalie tu hivyo hivyo, kako juu sana. Yakaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment ise. Kwa sababu kwamba tunaomsikiliza inatosha, pigo za New York hizi wewe. Kwa sababu kwamba wewe ndo hutaki tu kusikia kumsikiliza. Unakaza fuvu, anza kusikiliza sasa, hujachelewa. Kwa sababu kwamba tatizo unasikiliza maboko, nyimbo nzuri kama za Abigail Chams tuachie sisi. Kwa sababu kwamba wabongo si wanataka hani na Kidali Po, huyu anaimba Forever and Fall in Love, wachache wanamuelewa kidogo. Yakaja akasema pia kwamba kuna faida gani ya kuwekwa kwenye huo mnara jamani? Kwa sababu kwamba dunia nzima wanakuona na kukujua ukiona hivyo. Kwa sababu kwamba ulishawahi kuwaza kwa nini Diamond Platnumz anawekwa kwenye mabango ya mapepsi? Yakaja akasema kwamba siri wateja wa Pepsi kuwavutia unywaji wa Pepsi na bidhaa zote za kampuni ya SBS. Yakaja akasema pia kwamba unalipia au unawekwa tu bure. Yakaja akasema sasa kumbe majibu unayo, why unauliza swali la kijinga? Yakaja akasema da, anasema kumbe mtu hapo hapa Bongo unaweza kumchukulia poa, halafu huko nchi za wenzetu akawa star mkubwa. Yakaja akasema komando komando komando, hizi ndo zenyewe unazozijua. Yakaja akasema pia kwamba hapo unaweza hata kujiweka wewe, si hela yako tu. Yakaja akasema kwamba kumbe ni kulipia tu hapo, basi ni nguvu yako tu ya pesa. Kwa sababu kwamba yes ni mabango, mtu anaweza lipia akawekwa. Kwa sababu kwamba swala sio bango.
Angalia bango lenyewe limewekwa kwa kampuni gani, hapo ndipo ulipo uzito. Yakaja akasema pana wengi tu wana pesa lakini hawajawahi kuwekwa hapo, sababu bango linawekwa kwa sababu maalum. Abby kawekwa pale kwa sababu ya Spotify na hajajiweka mwenyewe. Yakaja akasema ukiwa na hela unaweza kujiweka hata kama hauna sababu kwamba hata kama hauna sababu maalum. Hakuna sheria kwamba lazima uwe na sababu maalum. Yes, yeye amewekwa na Spotify ni jambo kubwa. Yakaja akasema hapo mwisho ndo muongea sasa uhalisia. Huko juu kuwa na pesa peke yake haitoshi kukufanya kuwa celebrity. Yakaja akasema kwamba jamani, Mange Kimambi ni mimi nakapenda sana ka Abby. Yani sauti yake sasa du, ila mbona hapo tayari washakaa WCB. Anasema kwamba au ndo ushamba wangu sio pwani. Yakaja akasema pia kwamba huyu ni nani kwani? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi naomba umchambe kwenye app yako. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mbona Mbosso kipindi anatoa albamu yake Definition of Love, anasema kwamba mbona iliwekwa hapo, Mange Kimambi wewe ulikuwa wapi? Yakaja akasema wale janja janja nyingi labda hata waliedit tu. Mange Kimambi ni mjinga, eti wale janja janja nyingi huenda hata waliedit tu. Huyu akaja akasema kwamba wapinzani wanaishia kupostiwa kwenye za kuzimu. Huyu akaja akasema pia kwamba msanii ambaye hatumii nguvu nyingi wala makiki ya kipuzi, kazi zake zinaenda duniani kote. Yakaja akasema kwamba Zuchu usijisahawishe. Yakaja akasema kwamba kama kaeditiwa kuwekwa hapo jamani. Yakaja akasema basi wangeeditiwa wasanii wengi sana kama ingelikuwa ni rahisi.